Tunatambua thamani ya mwananchi kushirikishwa kama kichocheo cha mabadiliko katika taifa lake, na mwaka huu tumekuja na shindano ambalo tumeamua kuliita Tanzania Tunayoitaka, na tumefanya hivi kwa sababu tunataka Watanzania kuanza kufikiria zaidi ya hapa tulipo, na tunataka Watanzania wafikirie kwa miaka 5, kwa kipindi cha miaka 10, miaka 15, miaka 20 mpaka 25, wanatamani Tanzania yao iweje, na inawezekana ikawa katika sekta mbalimbali. Tumefikiria kwamba wananchi wanaweza kuamua kufanya hivyo katika sekta za elimu, sekta za teknolojia, sekta za afya, makundi maalum. Hatumbani mtu kokote, yawezekana unaongea masuala ya hali ya hewa, hatumbani mtu, lakini tunafanya hivi kwa sababu tunatambua kwamba mwananchi ana uwezo wa kuwa na mawazo ambayo yanaweza kuisaidia serikali yake, hata sekta binafsi na asasi zetu za kiraia kufikiria. Wanapokuja na mikakati ya kumsaidia mwananchi, basi wao wanajua mwananchi anafikiria nini. Shindano hili tunatarajia lianze tarehe 1 mwezi Mei mwaka huu, na tunatarajia litumie siku takriban 60, miezi miwili, inawezekana kuwa ni siku 61 kwa namna ya kalenda inavyoonekana, lakini tukitarajia kuwa na wadau wakuu wengi, lakini mdau mkuu namba 1 akiwa ni Twaweza. Na kwa nini Twaweza? Kwa sababu kama walivyoeleza, kazi ya Twaweza ni kuamplify au kuhamasisha sauti za wananchi, na JamiiForums tunafanya kazi ile ile, sauti za wananchi kwenye mtandao. Wenyewe wamekuwa wakifanya vizuri nje ya mtandao na sisi tunafanya vizuri ndani ya mtandao. Tunaunganisha juhudi, lakini wenyewe wako Kenya na Uganda, na JamiiForums inaingia Kenya na Uganda. Tutakuja kusikia Stories of Change kwa Kenya, tutasikia Stories of Change kwa Uganda, na kwa nchi hizo tutakazoenda tutakuwa tunashirikiana nao. Lakini kwa mwaka huu tumeona twende kwa utaratibu tofauti na awali ilivyokuwa. Kwa mantiki hiyo, pamoja na kwamba tunashirikiana na Twaweza, tutakuwa na wadau wengine wa serikali au sekta ya umma, lakini tutakuja kuwa pia na wadau wa sekta binafsi, na tutakuja kuwa na wadau wa asasi za kiraia. Lengo ikiwa ni kwamba hawa wadau ndo watakao kuwa wanaenda kuwa ni majaji wa stories zitakazoandikwa na wananchi. Na kwa mwaka huu mtaona kwamba itakuja kuwa a bit different, kwamba kwa mwaka huu tumelenga pia kuhakikisha kwamba hata wanahabari wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo kama kuna mwanahabari atakayeshiriki akawa miongoni mwa washindi, kutakuwa na mdau wetu ambaye atatoa tuzo kwa wanahabari watakaoandika makala zenye tija za kufikiria miaka 5 ya Tanzania, miaka 10, 15, 20 mpaka 25 ya Tanzania inayokuja, akielezea sekta ya habari anaionaje na kwa nini. Na kuna vigezo ambavyo vimewekwa vya kushiriki katika shindano hili. Tunataka mshiriki awe tayari, awe ni Mtanzania, lakini atayarishe bandiko au andishi ambalo litakuwa linalenga la kimaono na la kibunifu, ambalo linaangalia maono ya miaka 5, 10 mpaka 25 tuliyosema, na anaweza kuangazia eneo lolote kama nilivyosema la elimu, afya, teknolojia, uchumi, mazingira, miundombinu, chochote kile. Hatutaki kumbana mtu, lakini kwa kufanya hivyo wadau wa kisekta watakuja kutuambia ni nani wanayemuona kwao anastahili kupata ushindi. Na tunatamani maandiko yote kiwango cha chini cha maneno yawe ni 700 na kiwango cha juu yawe ni maneno 1000, yasizidi pale. Na tunakubali kwamba wananchi mara zote wamekuwa wakishiriki na kuandika kwa maandishi, lakini wengine wanatumia picha na wengine video. Tunasisitiza kwamba zinaruhusiwa picha, video, lakini ukitumia kazi ya mtu ni vizuri kuweza kumpa haki yake, kwa kuonyesha kwamba usitumie copyrighted work, kwa kuheshimu kazi za watu. Kwa hiyo ni vizuri ukarejelea ni nani mwenye kuchukua picha au video husika. Lakini pia tunataka mabandiko au maandishi utakayoyaandika yawe ni ya kwako, si ya kwenda kukopi sehemu na kuleta ukitarajia kwamba utashinda, kwa sababu tuna mifumo ya kuweza kubaini kwamba umeiba kazi ya watu na tunaweza tukahakikisha kwamba andiko lako lisionekane kwa umma. Kwa hiyo jaribu kuwa original na hakikisha kwamba andiko lako linakuwa linaangazia miaka 5, 10, 15 mpaka 25. Ketea 100, miaka 100 ijayo tunaweza kujaribu kuimagine na wewe, lakini tutahisi kwamba ndoto yako inawezekana kuwa ni kubwa kuliko hata sisi tunavyoweza kudhania.
Kushiriki kwako utakuwa umechangia upatikanaji wa taarifa, utakuwa umerahisisha upatikanaji wa taarifa na maarifa, lakini vile vile utakuwa umesaidia sekta mbalimbali ziweze kujitengeneza kwa kufuata ushauri wako. Kwa hiyo tusidharau maoni na mawazo yetu wa Tanzania. Fahamu tu ya kwamba kila unachokiandika kuhusu sekta ya afya kwa mfano kinaweza kuboresha sekta ya afya. Unachokiandika kuhusu sekta ya elimu Kinaweza kuboresha sekta ya elimu. Maxence ametoa ushahidi hapa, na wale ambao watahitaji kuona zaidi, watakaotaka kufuatilia kwa kina zaidi, Stories of Change imeleta mabadiliko makubwa sana nchini Tanzania na imechangia kwa sehemu kubwa kwenye uboreshaji wa namna ambavyo taasisi nyingi zinatenda kazi. Kwa hiyo nitoe tu hamasa tena na tena kwa vijana, kwa wazee, kwa watu wazima, yeyote yule, alimradi una umri wa kuanzia miaka 18, andika tafadhali. Alimradi ufuatishe vigezo vyote na masharti vilivyoelezewa. Ukishavizingatia hivyo, hatuna shaka andiko lako litakuwa na uzito na litakuwa na mantiki na litaweza kuchangia mustakabali wa taifa letu miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, miaka 20 ijayo na hata miaka 25 ijayo au hata zaidi. Unaweza ukaandika hata zaidi ya miaka 25 ijayo, unatamani kuiona Tanzania wapi? Lakini pia ni vizuri andiko lako liweze kuelezea ni namna gani tunaweza kufika hapo. Usiseme tu ndoto yako, hebu tuambie tunaweza kufikaje pale. Ukitoa mkakati mzuri ambao umeelezea namna gani yale maono yako uliyoyaandika yanaweza kufikiwa, utakuwa umesaidia kwa sehemu kubwa sana, na bila shaka unaweza ukaibuka mshindi wewe.